Maudhui na matukio ya Moyo wa Mawingu.
Mbali na Afya Check, Moyo wa Mawingu kwa mwaka 2023 uligusa pia suala la kusaidia jamii katika suala la uchangiaji wa damu. Tunauita Udugu wa Damu, kampeni ambayo ilisimamiwa na CMG kwa mafanikio makubwa kama anavyobainisha mratibu wa kampeni hiyo.
Mimi naitwa Jerome Risasi. Damu haina mbadala. Vitu vingine vina mbadala. Kwa mfano, kama umevunjika mguu, unaweza ukawekwa vyuma au ukawekwa muhogo POP, ukaendelea na maisha. Kama umepasuka labda fuvu la kichwa, wanaweza wakarekebisha, wakakushona, lakini ukaendelea na maisha. Ila damu haina mbadala. Mbadala wa damu ni sisi wenyewe binadamu kuchangia kwa ajili ya wenzetu wenye uhitaji. Na kwa sababu haina mbadala, basi inatakiwa tufanye kama ibada. Ibada ni pale unapojitolea katika kuwachangia watu wengine ili wao wapate kupata uhai au wapate kuongezewa damu ambayo itawafanya wao waendelee na maisha. Ili utaratibu huu uwe kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine. Wewe Mklauzania unaombwa. Kila sisi watu wa Moyo wa Mawingu tunapokuomba uje kuchangia damu, basi uje kuchangia damu, kwa sababu damu haina mbadala. Damu ndio kila kitu katika maisha yetu. Huwezi kuwa na uhai binadamu bila kuwa na damu. Damu ndio inasukuma mapigo ya moyo. Kwa hiyo tushiriki, tuchangie, tuhamasike kujitokeza kuchangia damu kwa ajili ya Watanzania wenye mahitaji. Wengine wako hospitalini sasa hivi, wengine wanatembea, lakini baada ya dakika 5, dakika 10 watakuwa wanahitaji damu. Kuna akina mama wajawazito, kuna wenzetu waliopata ajali, kuna watu wana sickle cell wanahitaji huduma ya damu salama. Kwa hiyo tunakuomba Mklauzania, katika Moyo wa Mawingu ambao uko nao, jitokeze kuchangia damu kila pale inapoitwa kesho na kesho kutwa. Amin.
Maudhui na matukio ya Moyo wa Mawingu.